Rehema na msamaha havikuja kwa ajili ya kuwasaidia wakosaji waendelee kukosea kwa kile ambacho wanaona kwamba hata kama nimekosea, hata kama naenda kukosea, Mungu atanirehemu tu, Mungu yeye ni wa rehema, Mungu yeye anarehemu tu, anarehemu tu. Hapana, huyo ndiye maandiko yanasema kwamba Bwana si mwepesi wa hasira, lakini hata mhesabia mtu mwovu kuwa na hatia. Lakini pia maandiko yamesema kwamba usimjaribu Bwana Mungu wako, kwamba usiendelee kukosea, kwa kuwa rehema za Mungu zipo tu, utarehemiwa tu. Kwamba kama ni malaya, endelea kufanya umalaya. Kama ni mtu kuna mambo maovu machafu na ashiriki, endelea kuyafanya hayo, Mungu tu atakurehemu. Hapana, rehema za Mungu zilikuja kwa ajili ya kuwasaidia, kumsaidia mtu aliyejua, aliyejitambua kwamba mbona ninachoona ninafanya hapa sio sawa, hakijakaa sawa, mbona ninachofanya, nawezaje kuishi bila kukosea? Ndo hapo rehema za Mungu zipoingilia kati kumsaidia kwamba hapana, kuishi bila kukosea inawezekana. Fanya moja mbili tatu ili usiendelee kufanya makosa tena na tena. Rehema za Mungu hazikuja kwa ajili ya kusaidia kuendelea wewe kuharibu, kusema rehema za Mungu zipo. Hapana, rehema za Mungu zilikuja kwa ajili ya kuwasaidia wale. Rehema na msamaha au kuja kwa ajili ya kuwasaidia watu kuendelea kukosea, kuendelea kuharibu. Lakini rehema na msamaha vilikuja ama ni vitu ambavyo Mungu alivileta kwa ajili ya kumsaidia yule aliyejua makosa yake, kwamba hapa nakosea, hapa ni kama mbona niko siko sawa. Pale ambapo mtu alipokuja kujitambua kwamba hapa siko sawa, alipoamua kubadili njia yake kuanzia hapo. Ni kwamba mtu wa Mungu, ni kweli Mungu ni wa rehema nyingi sana, lakini ndio huyo anayesema kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, si mwepesi wa hasira. Lakini anasema kwamba lakini hata mhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia. Lakini pia Biblia inaendelea kusema kwamba je, tuendelee kutenda dhambi kwa sababu neema ipo? Anasema hasha, hapana. Na kuna mahali kule mwishoni kule, sikikumbuki ni kitabu gani, anasema kwamba wale watu ambao waliwahi kusamehewa huko nyuma na Mungu akawasamehe, alafu wale watu wakaanguka kwenye dhambi, wakaanguka kwenye maisha ya dhambi, anasema wale watu haiwezekani kufanyiwa utakaso tena, kwa sababu ni kama kumsulubisha mwana wa Adamu mara ya pili. Nikwambie mtu wa Mungu, rehema, huruma, huruma kwa Mungu, huruma kwa Mungu, yaani huruma alizonazo juu ya maisha yetu hazikuja ili zitusaidie kuendelea kukosea. Yaani huruma na rehema za Mungu juu ya makosa na dhambi zetu vilikuja kwa ajili ya mtu aliyejitambua, aliyejielewa kwamba hapa ni kama ninachofanya sio sawa, na kama huku ninakwenda hakupo sawa, hakupo sawa. Ndio pale ambapo rehema za Mungu zilikuja kwa ajili ya kumsaidia mtu kama huyo, sio tu kwamba ameshakosea ombe msamaha tu, maana yake ameshakosea, sasa aanze jitihada za kutafuta kufanya vizuri bila kutokukosea. Rehema na msamaha havikuja kwa ajili ya kusaidia wewe kuendelea kufanya ubaya, kuendelea kufanya umalaya, uchafu wa aina yote. Rehema zilikuja kwa ajili ya kumsaidia mtu kuanzia pale ambapo alikuwa ameanza kujitambua kwamba anachofanya sio vizuri, nifanyeje ili nipate kugeuza njia zangu, nipate kugeuka njia yangu, tabia zangu, nifanyeje? Ndipo rehema ilikuja. Rehema za Mungu juu ya maisha ya mwanadamu zilikuja hapo, ziliingia kwenye mlango kama huo. Ni vyema nikwambie kwamba kwa kadri vile ambavyo utaendelea kuharibu ndivyo ambavyo utazidi kuharibikiwa sana, na huenda uwezo wa kutengeneza mahali pale ambapo umeharibu huenda hautaupata tena. Huenda nafasi ambayo yani wewe mwenyewe unakosea alafu unaona ni kama utapata nafasi nyingine ya kuomba rehema mbele huko, huenda hautakuja kuipata, huenda hautakuwa tena na uwezo wa kutengeneza. Huenda kama utaenda kuharibu, utaharibu mazima maisha yako yote. Rehema zilikuja kwa ajili ya kumsaidia mtu yule aliyejitambua, aliyejielewa kama anakosea, aliyekuwa anatafuta msaada kwamba sasa hapa nifanyeje nisikosee tena, nisiendelee kukosea. Ndio rehema za Mungu zilikuja kwa ajili ya kumsaidia mtu huyo na kuendelea mbele, lakini sio aendelee kukosea, aendelee kukosea tena, aendelee kukosea tena.
Huku akisema kwamba hapana, kuna rehema. Hapana, ukiendelea kuharibu kwa kadri vile ambavyo utaendelea kuharibu maisha yako na maisha wengine, ndivyo ambavyo mwisho wa siku utaharibu sana, utaharibu kiasi ambacho huenda hautakuwa tena na uwezo wa kutengeneza tena. Ya kwangu ni hayo. Okay.